Mradi huo wa maji ulianzishwa miaka 16 iliyopita maeneo ya Nyamunguna, kaunti ya Laikipia:Wafaidi wakazi wa maeneo hayo. Lakini sasa wafanyikazi 130 waliokuwa wanahudumu kwenye mradi huo wamejitokeza kutetea haki zao, wakisema kwamba kuanzia mwaka wa 2020 hawajalipwa mishahara yao.
Kutoka mwaka wa 2020 mwezi wa tatu mpaka mwezi tarehe 2021 mwezi wa tatu, ile kazi walifanyisha yote hawakulipa deni hata moja.
Wafanyikazi hawa wanasema kwamba sheria ya ajira imevunjwa, kwani walisimamishwa kazi kwa kupewa fomu za likizo ya muda wajaze. Ila wanaamini ya kwamba wamefutwa kazi na wanahofia huenda kampuni hiyo ikakosa kuwalipa mishahara yao.
Tumepewa compulsory leave na tukaambiwa hata mkitaka tuwaonyeshe message iko hapa yenye tuliandikiwa ya message ya compulsory leave. Ilhali saa hii tuko compulsory leave, hatukuambiwa ni leave ya nini tumepewa. Mkiangalia pale kuna ofisi inaendelea, kuna watu wanafanya kazi pale juu, kuna maplambers wengine wameandikwa. So sisi tulikuwa tunataka tuko ni vizuri tumepewa compulsory leave, lakini watupee pesa yetu.
Sasa wanatoa shinikizo kwa mwanakandarasi wa mradi huo awalipe mishahara yao ambayo ni haki yao.
Hayo malalamiko tumeyapata na tumeongea na some of the wafanyikazi wale wengine wamesema hawajalipwa, na tutaweza kuchukua hatua ile inastahili kumuita yule contractor ama mwenye anahusika na hiyo mambo ya malipo, na tumuulize ni kwa nini hawa watu hawajalipwa, kwa sababu ni haki yao.
Tunataka haki yetu, tupewe pesa yetu.
Caro Christopher, Undugu TV.